And have the impact, the desired impact.
Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi NCA imeeleza haja ya sekta hiyo kuhimiza wahusika kuweka juhudi pana za mamlaka za kuimarisha sekta ya ujenzi, kukuza uvumbuzi na kuzingatia viwango vya ubora kulingana na ruwaza ya mwaka 2030 ya Kenya ya mpango wa serikali ya nyumba nafuu. Mkurugenzi mtendaji wa NCA akizungumza kwenye hafla ya tuzo za ubora za NCA mwaka 2025 amesema kuwa kuna haja kuimarisha sekta hii ili kuwa na ujenzi unaofuatia kanuni zilizoko kwenye sheria. Sherehe hiyo ya kifahari ilileta pamoja viongozi wa sekta hiyo, wanakandarasi, wasanifu wa majengo, wahandisi na vilevile maafisa wa serikalini kutoka kote nchini.
Seen recognition for affordable housing, the Mukuru, which is a flagship project for our president. And we know the affordable housing is running across the country.
This particular event is in recognition of the good work of the construction industry for those who have put effort in terms of quality, in terms of compliance, in terms of safety, of projects that are transforming lives in our country, Kenya. And as a regulator, we are saying we are not just focusing on checking compliance and issuing licenses and regulating the sector, but also appreciating good work that goes with it.
We very much try to do our best. Accidents do happen in the field, you find, yeah, things happen, but let's very much be professional. When an engineer says we are using a ratio of class 25, let's not go to class 15. So I think it's about professionalism, making sure that we are professionally sound, we are able to take even instructions, and integrity, because you see, that's where also a problem comes in. Some cement you find zimepotea, and the construction is still going on with less ratios. So it's integrity and also professionalism, ethics. Yeah.
Wakazi wa eneo la Jerusalem huko Mlolongo.